Sana.
Polisi mjini Busia waliwazuia baadhi ya vijana waliokuwa wakiandamana kutaka kuingia katika afisi za gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma ili kuwasilisha nyaraka za kulalamikia kupinga utepetevu katika kaunti hiyo. Vijana hao walioanza maandamano yao kutoka soko la Bumala hadi mjini Busia wakisindikizwa na maafisa wa usalama walinuia kufika katika afisi za gavana Otuoma zilizoko katika eneo la Milimani ili kuwasilisha malalamishi yao yakiwemo kubomolewa kwa maeneo yaliyokuwa wakifanyia biashara, huduma mbaya katika hospitali pamoja na barabara mbaya katika maeneo mengi ya kaunti hiyo. Hata hivyo, polisi hawakuruhusu vijana hao kuingia katika afisi za gavana huyo, akisema kuwa gavana hakuwa afisini. Wakati huo huo, huku vijana hao wakiapa kuendelea na maandamano ili huduma katika kaunti hiyo ziimarishwe.
Na tumeanza leo maandamano yetu, na hii maandamano ni mpaka gavana asikize mambo ambayo tunataka kama wananchi wa Busia.
Bomoa soko, tulikuwa na kiosk, sasa tunateseka sana. Mvua ikinyesha, mvua inaharibu vitu, mvua inaenda na maji inaenda na vitu zetu za kuuza, tunateseka sana. Hadi vijana wa hii mtaa sasa hii wengi.
Bodaboda akipata shida anguke hata hapa saa hii, huyo tunahesabu ni maiti. Manake akienda kwa hospitali matibabu iko juu, hata tibiwa madawa utapimwa na utaandikiwa, na ukienda kununua madawa utapata madawa ni bei kali kwa chemist.
Stage nyingine limejengwa pale, stage ya mama mboga, ile tunasema ni ile stage ya mama mboga, hatujaona 30% ya vijana. Tulienda huko, engineer Nalia amepewa tenda ya milioni 2, sisi kama vijana tujapata 30%. Na sisi tulikuwa tunauliza 30% yetu iko wapi?